Macho. Yeah. It is true that macho yanaweza yakamsababisha mtu akaingia dhambini kabisa. Maandiko yanasema enendeni katika roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Maana yake unapoenda katika roho unaweza ukatazama kitu cha kutamanisha, lakini usitamani. Unanielewa?
Sawa.
Unapokuwa katika roho unaweza ukategwa kabisa na hivi. Unaweza ukaona, unajua kuna mtu anaweza kaona mdada kabisa amekaa kimtego mtego, lakini akimtazama, kwa sababu roho yake ina nguvu kuliko mwili, anaweza akamkemea. Anaweza akamkemea, akamwambia wewe umekaaje hivi dada, wewe unakaaje hivi?
Namchukulia kama shetani.
Lakini kuna mkaka akiona kile kitu anatenda dhambi. Macho yanasababisha dhambi.
Sawa.
Iko hivi, tunapaswa kujilinda. Unajua, ndiyo tuko viumbe vya rohoni na nguvu ya rohoni ndio itakupatia uhakika wa kutenda matendo mema. Ukiwa rohoni una nguvu nyingi, itakupa uwezo wa kukimbia dhambi, itakupa uwezo wa kushinda mwili. Lakini tunapaswa kujilinda na dhambi na vyanzo vya dhambi.
Sawa sawa.
Ndio maana maandiko yanatutaka tujilinde. Inategemeana na nguvu ambayo unayo katika roho yako. Unapoishibisha roho yako kwa mambo ya Mungu, ile roho inakuwa ina nguvu. Mtu ambaye anaweza akashinda mitego ya adui kupitia macho ni mtu yule ambaye yuko strong katika roho yake. Moyo wake umejaa neno la Mungu. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa even if anaweza kukutana na mazingira ambayo kupitia macho yake yanaweza yakamfanya atafsiri kutenda dhambi. Issue sio kuona, issue ni tafsiri. Ndio maana Yesu akasema hivi, mmeambiwa kwamba msizini, lakini mimi nasema mtu yoyote atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo the issue is come to tafsiri yako, sio kutazama. Issue sio kutazama. Tunawatazama mbona wadada wengi wana mashepu wamewatengeneza na macho yana pazi. Kwa hiyo unamuona dada kabisa Bwana kamuumbia shepu, Bwana kamtengeneza, ana mguu wa bia.
Tunasikia tu uumbaji.
Jamani watumishi pia tunajua kwamba kuna wadada mna mashepu mazuri, mna miguu ya bia.
Amen.
Bwana amewabariki kwa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa mazingira kabisa, yani dada kaumbwa, alafu kashangilia uumbaji wa Mungu.
Ndio.
Anambia Bwana hapa alikaa katengeneza. Lakini yes, ya Bwana alitengeneza.
Alitulia ile wakati wa mapumziko kabisa.
Lakini kuna mtu akiona vile uumbaji wa Mungu, kabla ashangilie uumbaji wa Mungu, anaanza kutafuta namna gani ampate yule dada kutenda dhambi. Kwa hiyo namna utakavyotafsiri ndio inaleta changamoto ambayo itakuja kuzaa nini? Dhambi.
Naam.
Unanielewa sawa sawa? Kwa maana hiyo katika hii sasa tunapaswa, ni kweli sisi ni viumbe ambao tunatakiwa tuwe strong katika roho tushinde dhambi. Kwamba ukiwa rohoni ni kwamba unaweza ukashinda mwili usitende dhambi. Lakini tukumbuke kwamba sisi tuliokoka tunapaswa pia kujilinda. Wewe unatakiwa uepuke dhambi na vyanzo vya dhambi. Unaelewa sawa? Yaani kuna dhambi lakini kuna kitu ambacho kinapelekea dhambi. Unanielewa? Sasa basi, kitu ambacho kinapelekea dhambi ni pale ambapo wewe utalinda mazingira ya macho yako. Kwa sababu nimekwambia unachokiona ndicho kinatengeneza tabia yako. Wewe ni matokeo ya mchakato wa taarifa ulizozipokea kupitia macho.
Okay.
Kuna shujaa mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu aliwahi kujiapia hivi, mimi sitamtazama mwanamke mara mbili. Unaelewa? Roho Mtakatifu anatupatia sisi namna ya kuishi. Ndio maana Mungu tunasema ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi.
Ndio.
Maana yake Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakupa maelekezo wewe binafsi uishije. Kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu amempa maelekezo ya kuwaona wa namna hiyo na kuwakaripia ili wafundishe.
Ndio.
Lakini kuna mwingine Roho Mtakatifu amempa maelekezo kwa sababu anasema anatujua udhaifu wetu. Oh wow. Anasema anajua udhaifu wetu. Kwa maana hiyo kuna mtu amepewa maelekezo kwamba wewe hautakiwi kumwangalia mwanamke mara mbili.
Kimwangalia mara moja tu.
Pita hivi. Kwa nani akasema Ayubu, sitamtazama mwanamke mara mbili. Kwa maana nikimtazama mara ya kwanza nimeangalia uumbaji wa Mungu, sirudi tena. Na kuna watu wengi tunaona wanaanguka dhambini, yani ni akimpita mdada pale, ile ya kwanza inaga madhara.
Akipita anamtazama, ila akirudi hivi, kinachofuata katika tafsiri nyingine sasa ndio kinasababisha unakuwa umeshadhini, kwa sababu umedhini katika mawazo.
Sawa.
Tunaangalia pia kuna mwamba mmoja anaitwa Daudi. Daudi aliingia dhambini kwa sababu ya macho yake. Unaelewa? Watu wameenda vitani, yeye amekaa pale hana kazi. Anapita pita hivi, mara anaangalia hivi, anaona mwanamke anaoga. Kamwangalia, akamwona yule mwanamke maumbile yake. Alivyoona maumbile yake akamtamani. Ikasababisha akatenda dhambi ya uzinzi na dhambi ya uuaji.
Sawa.
Macho.
Macho.
Kwa hiyo tunatakiwa tujilinde na mazingira ambayo yatasababisha macho yetu kumkosea Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba kuna vitu unavijua kwa sababu unatazama. Sio, unaelewa sawa sawa?
Sawa.
Kwa mfano, unaweza usikutane na mtu ukamake kiss, lakini kwa sababu umejikuta uko unaangalia filamu ambazo ni pornography, Pornography video za porno. Yaani unakuja 6 videos. Kwa unajikuta unakuja kujua kukiss. Kwa ulichobakiza wewe ni kuweka action. Mungu anamwambia Kaini, Kaini, kuna dhambi inakuotea. Unaelewa?
Kwa mlangoni mwako.
Jitahidi uishinde, maana katika mawazo tayari anayo. Kupitia macho yako umejua namna ya kukisi. Kwa hiyo utaenda kuapply kile kitu ulichokiona.
Ndio.
Yeah.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Nimeelewa vizuri.